Hello, how are you my good people? Mko aje? Before nianze kuongea, ni subscribe kama hujafanya hivyo. Finya hapo kwa subscription, usubscribe, tuendelee pamoja kusaidiana. Yes, ni subscribe tu, it won't take time. Ni kufinya tu hapo kwa subscription and everything will be okay. So, kwa history ya Officer Ibrahim, mimi chenye naweza sema ni Senior Dave amchukue hadi kwa pasta apate kuombewa. Chenye tu anahitaji ni maombi, hakuna kitu kingine ambacho anahitaji, ni maombi. Maana ye mwenyewe amethibitisha akasema kuwa ameenda akaenda mahospitali, amepimwa, hakuna ugonjwa. Wewe ingekuwa hata kama ni wewe umeenda hospitali, umepimwa, umeambiwa hakuna ugonjwa yeyote, unapimwa hii, umepimwa everything, hiyo hapana. So this is not the issue of going to the hospital. Hii ni aende akaombewe. Hii ni mapepo, hii ni mauchawi ya mafi ngumu, si kitu ingine. Ni ile mauchawi tu ya mafi ngumu. Yeye ndo amemroga, sasa ako na hiyo. Mliona, I think mmeona in the state yenye ako. Ako in a very bad state. Na unajua hakuna kitu kibaya, ili hata ile time yenye uko mgonjwa na unasema tu niko mgonjwa, maybe ni malaria, umepewa dawa. At least hata wewe uko motivated like if I take this medicine for a while, I will be okay. Lakini kuna ile situation sasa, wewe ni mgonjwa, yes, unasikia vibaya, haujui ni nini inakuuma, umeenda hospitali, hakuna msaada, so it's a very bad situation. So tunastahili, mi chenye naambia Senior Dave ni huyu Officer Ibrahim aombewe, na akiombewa atakuwa sawa. Juu hata sisi hatungetarajia even the state of DCI Fred irudi haraka hivyo. Even though haikurudi haraka, it will take time, like you will struggle praying for those mauchawi, but at least ako sawa. So hata huyu Officer Ibrahim ni aende aombewe, na yeye pia apate nafuu. Unaona tu mtu like, anyway, we thank Senior Dave very much. Hatujai kosa kumshukuru, maana ni kama yeye ako hii dunia kusaidia, na ni kama ni God. Kuna wale watu unasema ah, huyu mtu ni kama ni ametumwa na Mungu. Ona tu yeye ameenda kwa Officer Ibrahim, hadi ofisa amesema ah, nashukuru sana, hata vile mmekuja ni kama ni Mungu amewatuma. Maana mimi hata nilikuwa nimeshindwa hata kuinuka, hata kutoka nje. It's a very bad state. Unaona hata vyombo ni chafu, meaning hata kukula ni shida. Ukikaa njaa unasikia vibaya, hizo zote ni shida juu ya shida zingine. Na plus stress. Maana unaweka stress unashangaa what ni nini inaniuma, haujui ni nini, hauna nguvu ya kufanya anything. So hapa mimi chenye na suggest ni Senior Dave ni aingie live. Na wale yes, Senior Dave alikuwa anasema siku hizi yes, amekawia ni kitambo, hata mimi sijamuona akiingia live, amekawia sana, but at least leo amesema na tumejua. Kuna wale watu kazi yao ni kuongea tu, mtu anaenda tu anaongea, anafungua mdomo anaongea, hajui anasema nini. Nyinyi hamjui vile huyu Senior Dave amesaidia watu wengi. Sasa wewe unaenda unaongea tu unasema oh, anaingia live, kazi ni kuchanga. Yes, achangi tu from nowhere, like si eti anachanga hiyo pesa anaenda kukula, ni anachanga kusaidia watu. Maybe hata wewe one day one time utapata ni wewe sasa umepatwa in that situation, wewe ndio umebanwa mahali, umepanika mahali, unahitaji msaada, na upatane tu na huyo Senior Dave na ataingia live na atachanga na utasaidiwa. So hii issue ya kumcharge, tuanze kumcharge yo ati amekuwa ombaomba, hapana. Personally, mi sioni kama Senior Dave ni ombaomba.
Hao wenye wanasema ati amekuwa ombaomba, they are not doing well. Ni aingie live, tuende to the main source. Unajua uenda hata kama ni kitu ukianza kuimaliza from the source, hizi zingine the branches zitakuwa ni rahisi. Niko sure Senior Dave akipanga, apange safari aende Zanzibar, ado away with that mchawi Mavi Ngumu. Akimuua huyo Mavi Ngumu, amalizane na Mavi Ngumu, hata huyu mwenye aliwatatiza juzi atakuwa nothing. Maana wote hao wachawi wote hao na mapepo zao wanamtegemea Mavi Ngumu. Ndio maana mimi am in kwa safari ya kwenda Zanzibar. Maana yes, Senior Dave ako mki, unajua nyinyi hamsikiangi vizuri. Ukisikia na ufuatilie statement zake, ni mtu ako very willing hadi anasema ni ile hata nakosa mahali pa kukopa. Imagine somebody akifikia hapo mahali anasema ati nimeshindwa kabisa hata mahali pa kukopa, meaning ni mtu mwenye ako very willing. So Senior Dave ni mtu mwenye ako very willing kuenda kumalizana na Mavi Ngumu huko Zanzibar, ndio kila mtu akuwe free. Na niko sure si eti ni Senior Dave peke yake, eti mission zake zitaenda sawa, ati nini, si yeye peke yake. Niko sure even kuna watu pia wamesumbuliwa na huu uchawi wa Mavi Ngumu. Wako wengi. Yes. Kuna watu wengi wamesumbuliwa na hiyo uchawi ya Mavi Ngumu, pia watapata nafuu. So hiyo safari ya Zanzibar haikui ya Senior Dave peke yake, ati ndio mission zake zikuwe successful juu Mavi Ngumu amwachilii. Ni it's for everybody. It's for everybody and it benefits everybody. So hizo stories zenye watu wameanza oh nini nini, nisikome. Ni tukue vile tulikuwa from the start, maana tumesaidia, mbona tulianza, mbona tusiyamalize? Tukuje pamoja hasa team, kama ni hiyo pesa inahitajika, tujue ni pesa ngapi, we chip in. Kwa kile kidogo chenye uko nacho, you just chip in, you just give. Yes. So that everything will be okay. Waende huko Zanzibar, waende vizuri, wamalizane na Mavi Ngumu. But mimi chenye ningeambia Senior Dave ni akienda, asiende peke yake, ama aende tuseme na Officer Charles ama na DCI Fred, asiende aache pasta nyuma. Maana sisi wote tulisikia kuwa mahali kuna mtumishi wa Mungu everything can happen. So lazima ajihami vizuri na abebe pasta waende na yeye, so that that journey will be successful. Niko sure si rahisi, it's a very difficult journey. It will have ups and downs, but from the start tumekuwa tukiomba. Hata mkikumbuka tuliombea safari ya Lamu, pia tulikuwa tunaiogofia vibaya sana, tukaomba na ikakuwa successful. So even this one tukiomba, God will do it for us. So ni tuombe, tukuje pamoja, tuombeane and we also support. God will be there for us and everything will be successful. So my good people, mi niko hapa kuambia kile kinajiri, kile kinaendelea na kuwaelezea tu kwa undani. Unajua kuna mtu anaangalia tu, anaangalia vile Senior Dave mambo yake inaenda, anaanza kumcharge. No, tuko hapa kusaidiana. So kama hujani subscribe pia subscribe, eka like kwa hii video and you can also share. Nawapenda sana.